Na tayari tunajua kwamba tuko tarehe 12 mwezi mtukufu Ramadhan, 10 ya pili, 10 ya kwanza imeshakamilika. Tumevuna nini katika 10 ya kwanza ya Ramadhani? Vile vile ameweza kuzungumzia mambo mengi, lakini nitamwacha tu apate kumalizia topic yetu ya leo, mada yetu ya leo, alafu baada ya hapo tutaanza kuchukua simu zako. Lakini kumbuka msikilizaji, pia leo itakuwa ni awamu yako msikilizaji, itakuwa faida yako, utakuwa tunamtafuta mshindi kwa hisani ya unga wa Pembe. Pembe Flour Mills ndo imedhamini kipindi hiki cha Fadhila ya Ramadhan. Tutakuwa tunamtafuta mshindi mmoja. Kumbuka Pembe Flour Mills ni watengenezaji wa unga wa ngano, unga wa mahindi na vile vile watengenezaji wa vyakula vya mifugo. Tutakuwa tunamtafuta mshindi mmoja, kwa hivyo kaa standby. Tutakuwa tunauliza swali, atakayejibu swali sawa atakuwa ndo mshindi wetu wa leo. Lakini kabla ya hayo, msikilizaji, namkaribisha tena Sheikh Said Ali amalizie mada yetu ya leo. Karibu tena Sheikh.
Alhamdulillah. Tukiendelea,
Naam.
tulieleza tukasema saumu inatufundisha mambo matatu na tukataja la nne hatukumaliza. Tukasema saumu inatufundisha namna gani tutaweza kujikinga na machafu. Tukatoa ile hadithi kwamba Mtume asema barobaro kama hawezi kuoa basi ataweza kufunga. Kwa nini? Kwa sababu atajihifadhi na machafu. Na kujihifadhi huko ni kwamba sisi yatakikana saumu ambayo kwamba tuliifunga iwe itakuwa imefuata vigezo vinavyotakiwa, ndio pale utaweza kujihifadhi wakati wa mchana na usiku. Lakini utakapokuwa pengine mchana umefunga, usiku wafanya maovu, bado saumu hujaifunga inavyotakiwa, kwa sababu inatufundisha sisi kujikinga na maovu, kujihifadhi na kujiweka mbali, na hasa katika mwezi huu kwamba milango ya moto imefungwa, ina maana sisi tufanye mazuri ili tuingie katika pepo. Kwa hivyo kwa namna yote tuwe mbali na kila alilolikataza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Ramadhani na baada ya Ramadhani. Lakini Ramadhani kuna kukoteza zaidi, kwa sababu thawabu zimeongezwa na kila utakachokifanya huwa utalipwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni chema au ikiwa ni kibaya. Kwa hivyo sisi tuwe karibu kufanya mazuri ili saumu iwe imetupatia funzo ya kujiepusha na mabaya. Na pia huwa ni kinga, baada ya kuwa imekukinga na maovu, pia inakukinga na moto. Ukifunga vizuri, katimiza sharti zake na nguzo zake, basi itakuwa ni yenye kukinga na moto. Ina maana lau utaafikiwa na Allah uifunge vizuri na ukafa, basi Allah atakuingiza katika pepo, kwa sababu saumu ni yenye kumkinga mtu na moto, bali ni yenye kushufaia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo jambo la nne ambalo linatufundisha sisi saumu. Jambo la tano ambalo kwamba saumu inatufundisha ni saumu inatufundisha namna gani kwamba tukifanya ibada hii tutapata malipo ambayo Mwenyezi Mungu peke yake anayajua. Mola katika hadithi al-Qudsi anasema, as-sawmu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu na mimi ndiyo mwenye kuilipa. Mwenyezi Mungu hakutueleza ukifunga utapata nini. Hii ni kuonesha kwamba malipo yake, thamani yake ni kubwa saumu kuliko ibada nyingine. Tutajua ukiswali utapata nini, ukisoma Qur'ani utapata nini, lakini saumu hatujui. Ni Mola tu asema atalipa. Jiulize atakulipa nini? Na ikiwa Mola mwenyewe ndio asema atakulipa, basi malipo yake ni makubwa kuliko vile sisi tunavyotaraji. Manake unavyotaraji yeye pengine utapata ni thawabu, lakini Mola aweza kupatia pepo, aweza kupatia radhi zake. Kwa hivyo yaonesha wazi kwamba saumu namna gani inavyotufundisha sisi tutambue Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana ibada amezificha thawabu yake na kuonesha thawabu zake ni kubwa, ni sisi tuzipatilize zaidi. Kila tukipatiliza kufunga, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala malipo yake anatupatia ni makubwa. Tosheka kwamba ukifanya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani, sunna moja ni sawa na faradhi katika mwezi mwingine, na ukifanya faradhi moja ni sawa umefanya faradhi 70 katika mwezi mwingine. Hayo ni malipo tu ya hapa tunayoyajua. Je, malipo ya saumu yenyewe ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala hakutueleza, hii ni siri yake, na yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ajua kwa nini ameficha malipo na thawabu ya jambo kama hili la saumu. Kwa hivyo ni wewe uvumilie kukaa na njaa, uvumilie kukaa na kiu, uvumilie kuacha lenye kuharibu saumu, ili saumu yako ikubaliwe na upate malipo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokupangia na aliyoyaweka na anayoyajua yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili sisi tukenda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuna tunachotaraji ila ni sisi kuonana na Mola, kupata radhi za Mola na kuingia pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka hayo ndio yanaweza kuwa ni malipo, kwa sababu ni malipo ambayo ni makubwa kuliko malipo mengine yote ambayo kwamba tunayoyajua. Leo kiongozi akikwambia mimi nitakulipa katika kazi yako, bila shaka utaona amekufanyia jambo ambalo ni kubwa sana. Kaifi ikiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala asema yeye ndiye atakayekulipa, akachukua dhamana hiyo ya kuweza kukulipa, bila shaka yataka tukifunga tufungeni tukijua kwanza saumu ni ya Allah. Mara nyingi twaghafilika, twafunga tukihisi kama twalazimishwa kwamba tumeambiwa tufunge, lakini tusifunge kwa kulazimishwa, tufunge kwa kuwa twajua saumu ni ya Allah, na saumu ina faida kwetu sisi, na saumu vile vile tukifunga itatupatia malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe ni wenye kuidharau na wala tusiache kwa sababu ndogo ndogo tukaingia kwenye makosa na tukaingia katika madhambi na kumkasirisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni sisi tutambue kwamba hii ibada ya saumu, baada ya kuambia sisi tufunge, pia ina faida kwetu sisi. Malipo kwa Allah tutapata, na pia vile vile thawabu tutapata, na pia kuna mambo ambayo tutaweza kuyapata yawe ni yenye kutufunza, yawe ni yenye kutubadilisha katika mwezi wa Ramadhani. La mwisho ambalo tumalizie, mwezi wa Ramadhani inatufundisha namna gani tukiufunga vizuri tutapata mabadiliko ya afya zetu. Mtume anasema sumu tasihu, fungeni mutapata afya. Kufunga ndiyo kupata afya, japokuwa katika sura ya kibinadamu waona kukaa na njaa, kukaa na kiu, basi wajipa taabu. Hasha wakala. Ukikaa na njaa kwa ajili ya Allah, basi tambua ile njaa yako inakusababisha wewe uwe na afya, kwa sababu kula sana kwasababisha maradhi mingi, lakini ukiwa umejiziwilia kutokula, hata ile maida yako inasafika, damu inasafika, kiasi ambacho mtu kama ana mafuta katika mwili kunapungua. Sasa mtu anakuwa ile maida yake imekuwa safi na ina nguvu, ndipo anapopata afya ya kudumu. Ukila utakuwa na nguvu, lakini baadaye utaanza kuwa na uvivu. Ndio ukikuta mtu wakati wa mchana wa Ramadhani amefunga vizuri, basi utamkuta anafanya ibada kwa wingi, anasali kwa wingi, anasoma Qur'ani kwa wingi, analeta istighfar, lakini wakati wa usiku anaanza uvivu. Kwa nini? Kwa sababu amekula na akashiba. Sasa kule kushiba kwake kumeshampatia uvivu ambao pengine anashindwa hata kuswali sala ya Isha, anashindwa kuswali sala ya tarawih. Ndio maana pia tukaambiwa katika chakula tukila tugawe angalau mara tatu, tumbo letu tulipatie mara tatu, tuligawe, tuweke nafasi ya chakula, tuweke nafasi ya maji, tuweke nafasi ya pumzi.
Sio unakula nafasi zote unajaza chakula, kunaanza kujipa maradhi. Sasa yatakikana tutambue saumu inatufundisha tukiifunga vizuri tutakuwa ni wenye kupata afya ya kudumu, na tutakuwa na nishati katika ibada, na tutakuwa ni wenye kujitahidi zaidi katika mazuri, kwa sababu ya kuwa sisi tumeweza kuichukua saumu na kuifunga saumu kama ilivyotakiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, kwa dakika hii moja, wasia wangu, hii saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni siku 29 au 30. Kwa hivyo takikana sisi tuitambue, tusidharau. Kishapita hatujui kama tutafika tena mwakani, hatujui mambo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Madam sasa tuna afya, madam sasa ni wazima, tuifunge na tujikite katika ibada na mazuri ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani, ili saumu iweze kutupatia natija mzuri. Wengi wanasema natija ya kukubaliwa saumu yako ni kwamba baada ya Ramadhani uwe utakuwa ni mwenye kuendelea na mazuri kuliko kwamba mwezi wa Idi umeandama na wewe umeacha ibada zote na umeacha mazuri yote. Itakuwa kama kwamba ile saumu ya Ramadhani ilikuwa pangine ukiombea imalizike, lakini wale wema walikuwa wakiona uzito wakati mwezi mtukufu wa Ramadhani unaondoka, mwezi wa saumu na mwezi wa ibada. Kwa hivyo tumefika katika dakika zile 30 tuliosema tutakomea hapa. Tupishe kipindi cha masala, yale ambayo kwamba tutakayoafikiwa kuyajibu na yale ambayo kwamba tutakayoweza kuyajibu tutayajibu, na tusiyoweza tutaulizia zaidi. Hapa tutakoma. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie katika wale wenye kusikia mazuri na kuwa ni wenye kuyafuata, na mabaya tuwe ni wenye kuyaacha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Naam, asante sana Sheikh, shukran sana. Msikilizaji, Sheikh huyo ameweza kumalizia mada yetu ya leo ambayo ni saumu inatufundisha nini. Msikilizaji, ni wakati wa maswali. Ikiwa kuna swali lolote ambalo ningependa kuliuliza, wakati ni huu 0727444454, 0738648881. Sheikh huyu anauliza swali, anasema asalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Wa alaikum salam. Anasema ikiwa unatawadha kisha maji iingie sikioni, unajua tunasafisha masikio tunapotawadha.
Naam. Naam.
Nasema je, maji yakiingia kwenye masikio inaharibu saumu ama saumu itakuwa pale pale?
Alhamdulillah. Katika mambo yanayoharibu saumu ni kufika kitu ndani ya mwili. Usulu shay'in ila aljawf. Nasema ni kufika kitu ndani ya mwili.
Ya mwili.
Kwa hivyo ikiwa kuna sehemu zako, maanake sehemu alizozieleza ni manfadhil maftuh, sehemu zilizo wazi, masikio, pua, mdomo, sehemu zako za siri. Ikiwa kutapita kitu, basi kitu kama kile kitakachopita kitaharibu saumu kifika ndani. Sasa ikiwa mfano watawadhi kwa namna yote lazima uchunge. Kitawadha lazima uchunge maji yasiingie katika sikio. Na ndio pia maana tukaambiwa katika Ramadhani si vizuri mtu kusukutua wala kutia maji puani kwa sababu ya hofu yasije yakaingia ndani.
Yakaingia.
Kwa hivyo ni kuacha, na masikio upanguse tu juu, lakini kama yataingia ndani basi tambua somo yako imeharibika. Na si kutawadha, hata kuoga. Kama umeenda kuoga basi ukapitisha maji katika sikio yakaingia ndani au kwenye mdomo au pua, somo yako ishaharibika. Pana sehemu ambao wanazuoni kidogo wamekutoa sema, ikiwa mtu yuwaoga pangine kuoga kwa wajibu, mfano mwanamke ana hedhi, pangine atakuwa hana somo, au mfano mtu anaoga janaba amesahau kuoga usiku, sasa maji akapita kwa namna hii, wanazuoni wasema mtu anasameheka. Lakini mfano tu asikia joto ama umefanya kazi waenda kuoga maji yakapita, basi nini yako, somo yako imeharibika. Na hivyo hivyo katika kutawadha, ukitia maji katika mdomo yakipita, somo yako itakuwa ishaharibika.
Okay.
Kwa hivyo tuchunge somo yetu.
Asante sana. Alright.
Salamu alaikum Samila.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Abu Huraira.
Ni Nyambura, Nina Nyambura kutoka Kiambu.
Naam. Karibu sana.
Bana, napongeza kipindi.
Shukran.
Alafu nauliza, naomba kuuliza vile njia za saumu tangu tarehe 1 hata saa hii sijapata tende. Sasa naomba kuuliza kama ni vile nakosa kufungua na tende, saumu yangu inapunguziwa thawabu.
Okay.
Sema.
Salamu alaikum.
Sawa.
Yes.
Alaikum salam. Anasema yeye huwa tangu Ramadhani anze hajakuwa akifungua na tende. Kwa mfano kama akikosa kufungua na tende, je, atakosa kupata thawabu katika somo yake?
Moja katika sunna za kufungua mwadhini ni kupata tende kama alivyosema kwa namna yote. Na tende kula ni moja, ni witri, ni moja, ni tatu, ni tano. Sile tende ukamaliza sahani zima bana, wachie na wenzako. Sasa kama pangine hakupata, basi anaweza kutumia maji.
Okay.
Hakupata tende kabisa, aweza kutumia maji. Amekosa, anaweza kutumia kitu kitamu kitamu, lakini ambacho hakijapikwa. Kitu ambacho hakijapikwa anaweza kutumia na akawa amepata, lakini vizuri ni apate tende.
Hakijapikwa. Okay, na mtu akianza na vitu ambavyo vimepikwa, kwa mfano sambusa,
Si uzuri, ajua utakuwa umekosa sunna. Ajua ni vitu umekosa, utakuwa sunna umekosa, lakini kula umekula, si haramu wala si makosa. Lakini vizuri kama tulivyofundishwa, kwa sababu ukifanya kitu cha sunna upata thawabu, kwa kuwa umemfuata ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Okay. Alright. IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa nataka kumuuliza Sheikh swali.
Wetu nani?
Naitwa
Punguza sauti ya redio.
okay. Nilikuwa nataka kumuuliza swali.
Uliza.
Leo wakati nimeamka daku, baada nimeshamaliza daku nikarudi kulala after swala ya asubuhi, lakini sasa kuna ile I think unajua saa zingine unaweza kula kitu alafu ushtuke, alafu kuna kitu kama gas imekutoka kwa mdomo, baadaye unaenda unatapika. Sasa swali nauliza, mtu akitapika mwezi wa Ramadhani inaharibu saumu ama la?
Hiyo umesema ni baada ya swala ya asubuhi?
Baada ya saa asubuhi nimelala tu kidogo, lakini sasa nakuanga nayo shida ya gas.
Okay.
Sasa nikatapika. Yes.
Haya.
Saumu yangu inaendelea bado ama imeharibika?
Okay, sawa sawa.
Alhamdulillah, nimekusikia sala lake kwamba je, kutapika kuna haribu saumu? Katika moja linaloharibu saumu, sijui kama zimeelezwa, nafikira mada kama hizo, ni kutapika kwa kusudi au kujitapisha. Na zipo hadithi imethibiti, yoyote ambaye kwamba atajitapisha basi hana saumu.
Ndio.
Sasa kuna vitu viwili tofauti, kuna kutapika na kujitapisha. Ikiwa pangine bahati mbaya ametapika tu hakukusudia, saumu itakuwa iko. Lakini kama amejitapisha kusudi, kujitapisha maana yake kutia vidole akajitapisha au akafanya kitu mpaka akatapika, saumu yake itakuwa hakuna. Kwa hivyo katika sala aliyouliza, ikiwa pangine amlitapika kwa bahati mbaya hakukusudia, somo yake itakuwepo. Lakini kama alijitapisha, alifanya kitu ambacho kilichosababisha mpaka akatapika kwa njia yoyote, kapita mahala kasikia harufu, kajitia vidole, somo yake itakuwa imeharibika na lazima atakuwa ailipe.
Okay.
Na kama alikusudia atapata na madhambi, lakini kama hajakusudia basi atakuwa hana madhambi na itakuwa somo yake iko sawa.
Alright.
Kwa hivyo hilo, na ndio hadithi ya Mtume, man dhara'ahu alqai'u falaysa alayhi qadha, Waman istaqafa falyaqdi, mwenye kushindwa na matapiko akatapika au akatoa matapishi, basi saumu yake iko, lakini atakayejitapisha saumu yake hakuna, na lazima alipe kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mm. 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 Okay, asante sana. Huyu anasema asalamu alaikum, jana niliswali Ijumaa msikitini ila raka ya pili sikumbuki kama nilisoma Suratul Fatiha. Nauliza nilipe ile swala au vipi?
Katika sala kuna vitu vaitwa nguzo, ruknun.
Mm. Mm.
Nguzo ziko za maneno na vitendo.
Mhm.
Sasa moja katika nguzo za sala ni kusoma Suratul Fatiha.
Mhm.
Katika sharia ya Kiislamu ukiacha Suratul Fatiha katika rakaa, basi swala yako haijatimia.
Mhm. Mm. Lakini sasa huyu anauliza jana ilikuwa ni Ijumaa sio?
Naam.
Watu wanaswali msikitini jamaa. Sasa ikiwa Sheikh atasoma ile sura, kwa kweli sisi tunamfuata Sheikh ambaye anaswalisha.
Naam. Sawa.
Kwa hivyo ni lazima asome Suratul Fatiha ama tunakwenda vile Sheikh anakwenda?
La, Suratul Fatiha anaisoma imamu ni yake, sisi tutapokea amin.
Mm.
Imetakiwa tu tunyamaze ile tumsikilize yeye.
Mm.
Akisha kumaliza ile Suratul Fatiha sisi twasoma.
Okay.
Akimaliza yeye sisi twasoma, yeye anaendelea na sura nyingine. Kila mmoja lazima asome Suratul Fatiha.
Mm. Wakati anasoma tunafaa kusoma naye kimoyomoyo?
Wakati akisoma Suratul Fatiha tunanyamaa sisi, tunamsikiliza.
Naam. No, tunafaa kunyamaza eh?
Tumsikilize.
Mhm.
Ikifika ile wala dhalin tunasema amin.
Mm.
Akisha kumaliza akianza sura nyingine, sisi ndo tunaanza Suratul Fatiha.
Mhm. Okay.
Tunasoma, lazima kila mmoja asome.
Mm.
Asiposoma basi itakuwa swala yake ina upungufu. Kama ameacha raka moja, lazima irudie ile raka.
Mm.
Hata kama ashamaliza, mfano ashapiga salamu, nikakumbuka raka moja sijasoma Suratul Fatiha, utanyanyuka.
Okay.
Unasoma Suratul Fatiha, unarukuu na itidali, unamaliza sala, unapiga salamu.
Na kama hakuwa anajua?
Hakuwa anajua sasa hapo itakuwa ni yeye na Mungu wake, lakini kuanzia sasa ajue.
Okay.
Ndio maana tukaambiwa yatekana tusome ibada zote, tujue swala, tujue kufunga, ili tusifunge tu tunavyotaka, tusiswali tunavyotaka, tufanye ibada kama alivyotufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Asante. Mm. Ndio. Mm. Mm. Mhm. Ndio. 0727444454, 0738648881. Tunazidi kuchukua simu hapa msikilizaji, dakika 41 baada ya saa 10. Tunasalia hapa na dakika kama 13. 0727444454, 0738648881. Huyu hapa anauliza wakati ambapo ameamka usiku saa 9 na swali sala tahajjud, kisha hapo hapo amekula daku kabisa kabisa, kwa sababu anasema anaenda kazini asubuhi. Kwa hivyo akishaamka kuswali tahajjud, afanye ibada zake, anakula daku, alafu anaamka sasa swala asubuhi, swala alfajiri, kisha kiswali na ni hivyo. Je, hiyo inafaa kwa sababu amekula daku saa 9 ya usiku ama hiyo ni makosa?
Alhamdulillah, moja katika sunna za saumu, asema sunna moja ni kula daku as-suhur.
Mhm. Mhm.
Mtume anasema tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kuleni daku sababu kula daku ni baraka.
Mm. Ndio.
Bali wengine Mtume pia asema katika hadithi nyingine inamsaidia mwenye kufunga akapata afya zaidi, maana ukila daku kidogo chakula kinakuwa kimekaa muda mrefu, pengine somo utaanza kuisikia pengine kuanzia saa 9 saa ngapi kidogo asubuhi itakuwa.
Mm. Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
Sasa wakati wa kula daku ni upi?
Mhm.
Nafikiri kama sala lake laenda hivyo.
Mm.
Kula daku ni baada ya saa 6 ya usiku.
Mhm.
Kula daku watu wengine wanakula saa 2 saa 3, si daku ile.
Mm.
Daku ili wakati huu inaitwa bembe.
Oh.
Daku na bembe ya tunaita bembe sisi.
Bembe. Mhm.
Ndio unakula ile kutoka tarawehe pale unakula saa 2 saa 3.
Mhm.
Lakini kuanzia saa 6, saa 7, saa 8 hiyo ndio unaanza daku.
Mhm. Okay, kwa hivyo ako sawa.
Uko sawa, na bora zaidi ikichelewa kama hivyo saa 9 saa 10, lakini uchunge wakati wa adhana.
Mm. Mhm.
Maanake usije ukala na adhana ya adhinio, saumu yako itakuwa imeharibika na lazima ulipe.
Oh. Okay.
Maanake itakuwa umekula wakati ni muda wa kufunga.
Sawa sawa. 07274445 4, 0738648881. IQRA FM, hello.
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Anwar.
Naam, Anwar.
Nilikuwa nauliza swala, amesema mtu anawai kama mtu hajasoma sura al-Fatiha hana rakaa. Na sasa ile je, tunawai kwa swala kwa rukuu, tuambiwa kurukuu pia umewahi rakaa. Sasa hapo itakuwa vipi hapo?
Sawa sawa.
Sasa alhamdulillah. Asema ile kwenda kumkuta imamu yuarukuu kampata. Unajua kuna vitu tofauti hapa. Kuna vitu tofauti hilo sala la.
Tofauti.
Sala la kwanza ni kwa wewe ushafunga na imamu swala. Ushafunga na imamu swala, ukaacha kusoma suratul Fatiha, ile swala tunasema itakuwa imepungua raka moja. Hiyo ni ya kwanza. Mfano wa pili alioleta ni ile mtu ameingia sasa, ameshatoka kutawadha, yuaingia akamkuta imamu yuarukuu, naye akija pale akafunga swala akarukuu. Sasa pale wanasema ulama, ile Fatiha yake itachukuliwa na yule imamu kwa kuwa amechelewa.
Okay.
Lakini kama angempata imamu yuko juu, basi ni lazima naye asome suratul Fatiha. Na kama atasimama mpaka muda wa kurukuu hakusoma, itakuwa swala yake ina upungufu katika ile rakaa aliyoiacha. Lakini kama amemkuta yuarukuu sasa pale, akija naye atafunga kwanza, kisha apige takbiri mbili, ya kwanza ya kufungia swala, kisha apige takbiri ya kurukuu, na ile suratul Fatiha kwa namna ile atakuwa ameichukua imamu. Kwa hivyo hii ni mifano tofauti. Ile ya kwanza ni kuwa umempata imamu umefunga naye swala, au umepata wakati wa kusoma suratul Fatiha hukusoma, swala yako itakuwa na upungufu.
Naam. Oh.
Ama hii ni kwa hukupata muda, ukija sharukuu na utarukuu, utaambia usimame, utafunga, utarukuu, na ile itakuwa suratul Fatiha imechukuliwa na imamu.
Okay.
Kwa hivyo asichanganye vitu viwili, ni tofauti.
Okay. Okay, sawa sawa. 0727444454, simu mbili za maswali alafu tuanze kuuliza swali la leo. Kumbuka nimesema kwamba leo tutakuwa tunamtafuta mshindi mmoja kwa hisani ya unga wa Pembe, Pembe Flour Mills, watengenezaji wa unga wa ngano, unga wa mahindi na vyakula vya mifugo. Mshindi mmoja nitauliza swali baada ya simu hizi mbili, 0727444454. IQRA FM, hello.
Alo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, jina ni Omar. Nilikuwa nataka kuuliza kwa hiyo pande ya swala, wakati tu ndio umeingia pale sasa, ushasema ushapiga takbira Allahu Akbar na ile imama alikuwa amerukuu. Wakati unasema tu Allahu Akbar na ile saa imama akasema Sami'allahu liman hamida hapo akaamka, na wewe bado uko rukuu, lakini ushapiga ile takbir. Je, bado hiyo uko ndani ile raka yake ama hiyo unahesabu kama raka ya pili? Na kwa hiyo swali ya swala, wakati pale wewe umeingia umepata swali imeendelea kwa raka sema ya pili, wewe ukaingia ukaenda na wao mpaka mwisho, wakati ile tahiyatu ile ya mwisho, je, unasoma ile tahiyatu yote mzima mpaka kwa ile ya Ibrahim ile kuma Ibrahim, ama unasoma tu peke yake mpaka shahada, ngojea umalize swala ndo uamke uendelee naye? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na nafikiri Sheikh, watu hawajaelewa kuhusiana na swala hilo la swala. Swali la kwanza nafikiri umelipata vizuri.
Auliza pale pale katika hiyo, lakini tofauti kidogo ya. Ni kuwa amekuja amefunga swala ile Allahu Akbar kufunga, na imamu naye ndo ameinuka ameitadili. Auliza, je, nitakuwa nimepata? Utakuwa hukupata. Katika sharia ukija ukamkuta imamu yuarukuu, amerukuu, yatakana ufunge na urukuu. Ukisha rukuu pale ndo utaambiwa umempata. Lakini ukifunga tu ndo samia Allahu liman hamida, hujaipata ile raka. Utapata jamaa. Jamaa itakuwa umepata, lakini rakaa hujapata, kwa sababu yatakana umpate imamu yuko katika kurukuu.
Ndio. Kuruku.
Lakini akishainuka akija juu, basi itakuwa umekosa ile rakaa. Kwa hivyo utailipa.
Kwa hiyo ukipata imama na rukuu na yeye pia unakuja una
Unafunga, lakini takbiri ziwe mbili, ya kwanza ya kufungia swala na ya pili ni ya kurukuu.
Okay.
Usije Allahu Akbar unaenda kabisa, ni makosa. Kuna wengine anapiga takbiri moja, anapiga na rukuu kabisa. Na kwanza unapiga takbiri ya kufungia swala, kisha unapiga takbiri ya kurukuu, ndio utakuwa umepata.
Okay. Sawa sawa.
Na swala la pili asemaje?
So, acha kwanza tuchukue hii simu moja.
Haya.
Asalamu alaikum, unasema niko na swali. Je, mtu aruhusiwa kupiga mswaki before kufungua mwadhini? Je, mtu aruhusiwa kupiga mswaki before kufungua mwadhini?
Kwanza tumalize lile ama tujibu hilo.
Tujibu hili kwanza.
Habari ya kupiga mswaki. Mswaki iko aina mbili. Kuna mswaki ya kijiti, si nasema mswaki ya kijiti, sijui kwa huku mwahitaji. Kisha kuna mswaki hii ya dawa. Hii mswaki ya dawa yatakikana sana watu wajitahadhari wakati wanapiga mswaki, zile dawa zisiingie au zisipite ndani. Lau unapiga mswaki na ile dawa ikapita ndani, unaharibu somo yako.
Ndio.
Na ndio maana tukaambiwa mtu akiwa amefunga akishapiga mswaki ile mara moja asubirie mpaka baadaye. Sasa ikiwa ashafungua pale mwadhini, anaweza kupiga mswaki, au ikifika muda kushadhiniwa pengine akaona sitaki kula kwanza, acha nipige mswaki, inawezekana. Sasa hata ile athari ikipita atasameheka, lakini kama atapiga mswaki pengine akaanza kuzitafuna zile dawa akazimizamiza, ataharibu somo yake. Kwa hivyo lazima achunge habari ya mswaki.
Okay.
Kupiga mswaki ni karaha wakati ambao kwamba itakuwa amefunga, yalivyoelezwa wanazuoni. Ikiwa pana dharura aweza kupiga, lakini lazima achunge, hasa akiwa atumia mswaki wa ule wa kutumia dawa.
Naam. Alright. Nafikiri swali la Omar la pili kidogo limenipita, na kwa sababu ya wakati pia tutaweza kulijibu swali lake. Sheikh, kidogo Omar utatusamehea kwa hilo. Tunataka kumtafuta mshindi. Sheikh, umezungumzia masala mbalimbali katika saumu inatufundisha nini, mada ya leo. Kuna kitu ambacho umesema kuhusiana na takwa, na hili swali nataka kumpatia msikilizaji. Takwa kulingana na maelezo ya Sheikh. Kumbuka Sheikh alianza kuzungumza mwendo wa saa 9:40 hivi. Kwa hiyo aliweza kuguzia swala la takwa, na takwa kila mtu anajua takwa ni nini kwa maelezo yake, lakini kuna kitu ambacho Sheikh amesema kuhusiana na takwa, maelezo ya Sheikh ndicho kitu ambacho nataka unieleze msikilizaji. Sheikh amezungumzia nini kuhusu takwa? 0727444454 ndo swali langu la leo, na hapa ndo namtafuta mshindi kwa hisani ya unga wa Pembe. Pembe Flour Mills ni watengenezaji wa unga wa ngano, unga wa mahindi na vyakula vya mifugo. Msikilizaji, Sheikh amezungumzia kuhusiana na takwa. Takwa kulingana na maelezo yake ni nini? IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana Fatuma, dada yetu.
Naam, vipi hali yako dada Samira?
Nashukuru sana alhamdulillah, natumai nawe pia uko salama.
Napongeza kipindi, mashallah, mashallah, ilikuwa ya kufunza sana mashallah.
Asante.
Naam, ilikuwa ni alizungumzia hiyo, nafikiri ni mada ni hii ya tatu, uchaji Mungu. Naam, akasema uchaji Mungu kwa kufanya ibada ya Ramadhani, yani kwa kufanya dhikr na ibada zote ambazo zinafungamana na Ramadhan. Na pia akasema ni Ramadhan ndio mwezi peke yake Mwenyezi Mungu ameutaja kwa Quran na pia malipo yake makubwa. Naam.
Okay.
Shukran.
Alright, asante sana Fatuma kwa kujaribu. Mwingine 0727444454 IQRA FM, hello.
Alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ni Sofia Kadir kutoka Machakos.
Naam, Safia Abdul Kadir.
Sheikh ni Saida Ali, mada ni saumu inatufundisha nini? Nini?
Madha ya alimu na saum. Kwa ametufundisha namna gani tunaweza kuiheshimu. Ya kwanza ni saumu, ya pili sisi kuweza kuitambua saumu na wakati. Ayyama maadudat, wakati wa kuichunga saumu yako, kutumia kwa wakati mzuri.
Asante sana Safia.
Rudie hilo swala wengine.
Safia, nafikiri Safia hajatupata vizuri. Ndiyo, nimesema Sheikh amezungumzia mada saumu inatufundisha nini, lakini kuna kitu ambacho Sheikh amezungumzia kuhusiana na mada ya leo ambayo ni takwa. Kulingana na maelezo ya Sheikh, takwa ni nini? 0727444454, 0738648881. Iqra FM hello. Iqra FM hello. Haya, huyu hayuko tayari, simu imekatika. 0727444454, 0738648881. Sijauliza Sheikh amezungumzia mada gani, nimeuliza kuhusiana na takwa. Kuna kitu ambacho Sheikh ameeleza kuhusiana na takwa na maelezo yake. Kulingana na maelezo yake, Sheikh ameongelea nini kuhusiana na takwa? Iqra FM hello. Iqra FM hello. Anatusumbua na anakatakata na wakati hapa unatuishia. Iqra FM hello. Kile simu ya mwisho. Iqra FM.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwanaidi Ayub kutoka Soweto.
Mwana Idi, karibu sana.
Sasa amezungumzia takwa kwamba kuna hadithi inasema atakwa, yaani takwa iko ndani ya moyo wetu. So katika mwezi huu wa Ramadhani inatusaidia sana wakati tunafunga, yani kujikurubisha zaidi na Mwenyezi Mungu, ambapo tunafanya ibada, yani tunafanya ibada kutoka ndani ya moyo wetu. Shukrani.
Ametoa maelezo mengi.
Sijui kati ya Fatuma dada yetu na huyu wa pili ambaye anaitwa Mwana Idi, sijui nani yuko sahihi zaidi, lakini simu moja hapa ya mwisho. Iqra FM hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Sofia Kadir, nimerudi tena.
Naam.
Ni hakika tuwe wakarimu, ndiye mtu atakayekuwa na takwa kumcha Mwenyezi Mungu, kufanya yale Mwenyezi Mungu ametuandisha, kufunga, swali kwa wingi, kufanya ibada nyingi. Naam.
Okay. Aya, Sheikh.
Kuna moja ameliacha, lakini ni kufanya alioamrisha Mungu na kuacha analokataza. Alikuwa ije hivyo jawabu.
Hajakamilisha eh?
Hajakamilisha kidogo, alikuwa ameacha.
Amesahau swala moja.
Hiyo takwa tulisema ni kufanya aliyoamrisha Mungu kama alivyosema na kuacha aliyokataza.
Naam. Kwa hiyo kutokana na maelezo ambayo umeweza kusikia majibu yao yote, wote wameeleza.
Wote wameeleza nusu hao. Hata huyo pia amejaribu, lakini kuna sehemu ya nyuma ya mwisho.
Okay. Kwa hiyo tunaenda na unga yetu leo.
Tabidi.
Sijafurahia, narudi na unga wangu mimi. Lakini msikilizaji, asante sana, nashukuru sana. Japokuwa ningependa sana hii unga mmoja wenu ashinde, lakini kesho insha Allah nitamwambia dadangu Madina Eid atafute mshindi katika kipindi cha kesho jioni. Kipindi hiki cha jioni ni cha fadhila ya Ramadhan na kimedhaminiwa na Pembe Flour Mills, watengenezaji wa unga wa pembe, unga wa ngano, unga wa mahindi na vile vile vyakula vya mifugo. Asante sana Sheikh, nashukuru sana, asante sana, umeweza kutufaidisha jioni ya leo. Sheikh Said Ali, asante sana, tunashukuru, na mpaka Mwenyezi Mungu akitujalia tena tutakutana hapa hapa insha Allah.
Shukran. Shukran, inshallah.
Nakutakia kila la heri, asante sana. Maasalam msikilizaji, inafuata muktasari wa habari baada ya usokuwa mrefu. Zidi kwa nasi.